Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa khatamin nabiyyin wa ala alihi almayamin wa ashabil muhtadin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasul, balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa khatama bihi ar-rusul. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-majid, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, faya ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwallah faqad faza almuttaqun. Watukufu wa Islam na ambao si Waislamu, ambao wanafuatilia kipindi chetu kitukufu hiki katika TV yetu Dodoma TV, leo tena kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikisha katika aljumaa ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kutukutanisha sote insha Allah. Tuseme alhamdulillah, kwani hii ni neema kubwa sana. Hakuna neema kubwa kama Muislamu kwa sifa hasa kwamba yeye akawa ni mwenye kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hili ni jambo kubwa sana kwa Muislamu. Kwa hiyo tuseme sote alhamdulillah kwa kupata neema hii ya kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ikiwa leo ndiyo aljumaa ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Watukufu wa Islam na wale ambao si Waislamu, tutajikita zaidi katika wasia wa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wasia ambao Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliwahusia maswahaba zake, na wasia huo ndio anatuhusia na sisi katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na ambao si Waislamu, wasia huu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wasia mzito sana ambao aliwahusia maswahaba zake, kwa hadithi ambayo imepokelewa na Ibn Khuzaimah na vile vile imepokelewa na Imamu Tabari kwa hadithi an Salman, kwa hadithi ambayo imepokelewa na Salman radhiyallahu anhu qal, amesema huyo Salman akituhadithia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alitukhutubia sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam fi akhir yaumin min Sha'ban, katika siku ya mwisho katika mwezi wa Sha'ban. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahusia na kuwahusia na kuwaagiza masahaba zake watukufu katika ile siku ya mwisho katika mwezi wa Shaaban, kwa yale ambayo yatawafaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tukaonelea kwamba wasia ule wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tuutumie tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa kuzingatia kwamba Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahusia maswahaba zake mwishoni, ile siku ya mwisho ya mwezi wa Shaaban. Aliwahusia kwa sababu gani? Yawafae yale ambayo watakutana nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa mwezi pili. Kwa hiyo tukaona kwamba tutumie wasia wa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo anatuambia Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi yake kwamba khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alitukhutubia Mtume sallallahu alayhi wasallam fi akhir yawmin min Sha'ban, katika ile siku ya mwisho katika mwezi wa Shaaban. Mtume sallallahu alayhi wasallam faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ayuhan nas, yenye watu. Tena Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliwalingania watu wote wale ambao ni Waislamu. Khitabu ni ya watu wote wale ambao ni Waislamu na ambao si Waislamu. Khitabu hii Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliongea na watu wote. Na kwa nini aliongea na watu wote? Kwa sababu yeye ndio kiongozi wa umma huu. Kwa hiyo yule ambaye si Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpa taufiki ya kwamba yeye na yeye akasilimu akawa ni Muislamu, basi khitabu hii itamfikia. Na yule ambaye ni Muislamu, basi khitabu hii ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama itazidi kumuimarisha na kuwa vizuri katika funga yake. Na khitabu ya watu wote hii ni kuwapendezesha kwamba wale ambao si Waislamu wajue katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna mambo mazuri yanayopatikana, mambo ambayo hayapatikani usiokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maana yake yanapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Kwa hiyo hata wale ambao si Waislamu wafahamu kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao umebeba matukufu na unatakiwa uheshimiwe. Kwa hiyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akawahutubia watu wote kwa ujumla wao, wale ambao ni Waislamu na wale ambao si Waislamu. Akasema, ya ayuhan nasu, yenye watu, qad adhallakum shahrun adhimun mubarakun, hakika bila shaka umekufunikeni au umekufikieni nyinyi shahrun adhimun, mwezi mtukufu, mubarakun, wenye baraka nyingi. Yani huu mwezi ambao tuko nao kwanza ni mwezi adhimun, ni mwezi mkubwa kabisa, ni mwezi mtukufu kabisa, mubarakun, wenye baraka nyingi sana. Mwezi mtukufu una baraka nyingi sana, kama utavyoona katika hadithi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama akielezea kuhusiana na mwezi huu ambao tuko nao. Kwa hiyo akawaambia, kad adhallakum shahrun adhimun mubarakun, umekufikieni nyinyi mwezi ambao ni mkubwa tena wenye baraka nyingi. Akaendelea akawaambia, wafihi, na ndani yake, ndani ya mwezi wa Ramadhani, lailatun, kuna usiku moja, usiku moja tu upo huo usiku huo, khairun, ni bora, min alfi shahrin, kuliko miezi 1000. Ukileta miezi 1000 ni sawa na miaka 83 na miezi kadhaa. Yani ni sawa sawa mtu akiutumia usiku huo usiku moja tu akautumia vizuri, ni sawa sawa amefanya ibada miaka 83 na miezi kadhaa. Kwa hiyo utaona kwamba huu mwezi ni mwezi ambao unatakiwa uheshimiwe sana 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 sana, kwa wale ambao ni Waislamu na wale ambao si Waislamu, wao uheshimu mwezi huu kwa sababu ni mwezi mtukufu, ni mwezi mtukufu sana sana sana. Kwa hiyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mwezi huu ndani yake kuna usiku wa cheo, kama Qur'ani ilivyothibitisha usiku huo wa cheo, inna anzalnahu fi lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alfi shahr. Kwa hiyo Qur'ani imethibitisha usiku huo wa cheo, ukauelezea kwamba usiku huo wa cheo upo kwa nasi ya Qur'an. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kikubwa ni kwamba yakifika yale masiku ya kutafuta huo usiku, watu wajitahidi, au Waislamu kwa sifa wajitahidi katika kutafuta usiku kama huo. Kwa hiyo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, akaendelea kuelezea katika hadithi yake tukufu, wa shahrun, na huo ni mwezi, jaala Allahu siyamahu faridhatan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia funga yake ni fardhi, ni lazima, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipothibitisha maneno haya aliposema katika Suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa hiyo hii yote inathibitisha kwamba siyam ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni fardhi, ni lazima kwa kila Muislamu ambaye hana udhuru wowote wa kisheria afunge. Ukiwa wewe hauna udhuru wowote wa kisheria, ni wajibu juu yako kufunga mwezi huu. Usiache kufunga mwezi huu kwa sababu una matukufu. Kwa hiyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama akatuambia kwamba wa shahrun ja'ala Allahu siyamahu faridhatan, Mwenyezi Mungu amejalia funga ya mwezi huu ni fardhi. Wa qiyama lailihi tatawuan, na kisimamo cha usiku wake ni sunna. Yani kwamba baada ya kufunga katika mchana, basi mtu anaweza akasimama usiku, na jambo hilo kwake yeye linakuwa ni sunna, si fardhi. Kisimamo cha usiku si fardhi, bali ni sunna kwake yeye. Wa qiyama lailihi, manake na amejalia Mwenyezi Mungu kisimamo cha usiku wake ni nini? Tatawuan, ni kwamba ni sunna hiyo kwa mu'min au kwa Muislam asimame usiku kwa kufanya ibada mbalimbali, kwa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuswali tarawehe, kwa kuswali usiku mwingi, kwa kusoma Qur'ani, kwa kumtaja Nabii Muhammadin, yani kwa kumswalia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zote hizi ni ibada zafaa kufanywa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya au amejalia kisimamo cha usiku wake kwamba ni tatawuan, ni sunna. Basi kila mtu ajibidiishe na afanye juhudi katika kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaendelea katika maneno yake matukufu akasema, man takarraba fihi bikhaslatin min alkhairi, mtu yoyote ambaye atajikurubisha ndani yake, maana yake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, bikhaslatin, kwa kufanya jambo jema, kwa kufanya jambo jema tu, bikhaslatin, kwa jambo zuri au kwa jambo moja, bikhaslatin, kwa jambo moja, min alkhairi, la khairi. Umeona? Kwa hiyo man kama inavyofahamika inapokuja inahitaji jawabu na malipo. Yani aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man takarraba fihi bikhaslatin min alkhairi, mtu yoyote ambaye atajikurubisha bikhaslatin, kwa jambo moja, min alkhairi, la khairi, maanake man inahitaji jawabu, jawabu na malipo, kwamba huyu ambaye atajikurubisha kwa jambo moja la kheri, malipo yake nini na jawabu lake ni nini? Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akaleta jawabu na malipo yake, akasema kana kaman adda, atakuwa mtu huyo kama ametekeleza faridhatan, atakuwa ni kama mtu ambaye ametekeleza fardhi moja, fima siwahu, kwa usiokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Angalia ubora ulioje, kwamba mtu yoyote yule ambaye, na man imekuja ni am, ni mutlak, ni am, imeenea, ni mtu yoyote yule, haijabagua, ni wewe tu kufanya. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani atajikurubisha kwa kufanya jambo zuri lolote la kheri, lolote ambalo unalijua wewe ni la kheri, ukajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala Kama tulivyosema, man inahitaji jawabu na malipo. Kana kaman adda faridhatan, atakuwa mtu huyo ni kama ametekeleza fardhi fima siwahu, usiokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani wewe kufanya jambo zuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu, basi ukifanya lile jambo zuri utakuwa ni kama umetekeleza fardhi katika usiokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani malipo yako ni hayo. Yani umefanya tu jambo zuri, mashaallah, pengine umemlisha chakula au umefanya jambo zuri lolote lile, basi wewe unaandikiwa ni kama umetekeleza fardhi kwa usiokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maana yake katika miezi mingine hiyo inakuwa kama umefanya jambo la fardhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea akasema, waman adda fihi, na yoyote mwenye kutekeleza ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani faridhatan, akatekeleza fardhi moja, bimaana kwamba ukaswali katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ukaswali swala ya fardhi, kama ni adhuhuri, kama ni aljumaa, kama hii iliyomalizika, kama ni alasri, wahalu majarra, mradi ukatekeleza jambo ambalo ni fardhi kufanywa. Waman adda fihi faridhatan, na mtu yoyote, na amwi ni amu hiyo, na inahitaji jawabu hiyo, man inahitaji jawabu na malipo. Waman adda fihi faridhatan, na mtu yoyote mwenye kutekeleza ndani yake fardhi moja, ima ukaswali na kuswali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani itakuwa ni ajabu kwa mu'min au kwa Muislamu, au afunge afu asiswali, litakuwa ni jambo la kusikitisha sana. Kwa hiyo Muislamu ni lazima afunge, ni lazima aswali, ni lazima afanye yale mambo ambayo ni muhimu kufanywa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man adda fihi faridhatan, mtu yoyote ambaye atatekeleza ndani yake fardhi moja, kwa sababu tumesema man inahitaji jawabu na malipo. Kana kaman adda 70 faridhatan fi ma siwahu, atakuwa mtu huyu ni kama ametekeleza fardhi 70 kwa usiokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani wewe ukitekeleza fardhi moja katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ukaswali swala ya dhuhuri, ukaswali swala ya asri, ni fardhi moja hiyo, basi unahesabiwa kama umetekeleza fardhi 70 kwa usiokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kama miezi mingine huko nyuma iliyopita, basi unahesabiwa kama umetekeleza fardhi 70 kwa usiokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya ni malipo makubwa sana, hayapatikani katika mwezi wowote isipokuwa yanapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, vipawa kama hivi tusiviache bure vikaenda. Kwa hiyo ndio maana mwezi mtukufu wa Ramadhani ukaletwa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao wana umri mdogo, ili waweze kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na waweze kupata malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema, wa huwa shahru sabri, na huo ni mwezi wa subira, bimaana kwamba ni mwezi ambao unahitaji subira ya hali ya juu sana. Kwa nini umeitwa ni mwezi wa subira? Ni kwa sababu, hebu fikiria wewe Muislamu, yale ambayo ni ya halali unaambiwa ujizuilia katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unaambiwa una chakula chako cha halali, una mke wako wa halali, una mambo mengi ya halali, una kinywaji chako cha halali, lakini unaambiwa katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, unaambiwa ujizuilie, usiweze kula, usiweze kumuingilia mke wako wa halali. Kwa hiyo ni mwezi wa subira, unahitaji subira ya hali ya juu sana, na hili ni kuzoeshwa. Kama unaweza ukajizuilia kwa yale ambayo kihalisia ni mambo ya halali, lakini ukaweza ukajizuilia kwa mambo hayo ambayo unaambiwa usile chakula chako cha halali, usile, usinywe kinywaji chako cha halali, usimuingilie mke wako wa halali, ukaweza kujizuilia, basi hilo linakufahamisha kwamba unaweza ukajizuilia katika maasi, kwa sababu tayari yale ambayo ni ya halali kuyafanya wewe umeweza kujizuilia. Je, yale ambayo umekatazwa, basi itakuwa ndio mlango uliokuwa bora zaidi. Kwa hiyo huu ni mwezi wa subira. Kwa hiyo ndio maana mu'min Anajizuilia katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, anakuwa hawezi kula, hawezi kunywa, hawezi kumuingilia mke wake. Yote haya yanahitaji subira. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi nyingine akasema kwamba huu ni mwezi ambao muumini anatakiwa ajizuilie na kutokusema maneno ambayo yasiyofaa. Idha kana yawmu sawmi ahadikum, idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab, pindi itakapokuwa siku ya funga ya mmoja wenu, fala yarfuth, basi asizungumze maneno machafu. Pindi itakapokuwa funga au siku ya funga ya mmoja wenu, fala yarfuth, asizungumze maneno yasiyofaa, wala yaskhab, wala asipige makelele. Kwa hiyo haya ni mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuelekeza kwamba idha kana yaumu saumi ahadikum fala yarfuth, pindi itakapokuwa siku ya funga ya moja wenu, fala yarfuth, asifanye vitendo vichafu au asizungumze maneno yasiyofaa, wala yaskhab, wala asipige makelele. Kwa hiyo yote haya ni mafundisho ambayo tunatakiwa tuyatumie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama kusema kwamba huu mwezi ni mwezi wa subira, ni kweli unahitaji subira. Mpaka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba lau fa in sabahu ahadun au qatalahu falyakul inni saimun, inni saimun. Maana yake mtu yoyote akikutukana, akakutukana matusi mbalimbali, fa in sabahu ahadun, mtu yoyote ambaye atakutukana, au qatalahu, au musharaka, hii qatala ni musharaka, ni filu musharaka, au qatalahu, au akafanyaje, au mkawa ni wenye kugombana, basi mwambie yule ambaye unagombana naye, mwambie inni saimun, inni saimun, inni saimun, mwambie kwamba mimi ni mwenye kufunga, mimi ni mwenye kufunga, sihitaji ugomvi, mimi sihitaji ugomvi, niache huru, niwe katika Ramadhani katika amani kabisa. Kwa hiyo haya yote ni mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kuonesha ile subira inayotakiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema, wa huwa shahru sabri, na huo ni mwezi wa subira. Akasema wasabru thawabuhu aljanna, na subira malipo yake ni pepo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika siku ya kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa wale wenye kuvumilia malipo yao. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa innama, na hakika si vingine, yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, watatekelezewa wale ambao wenye kuvumilia, watatekelezewa nini? Malipo yao pasi na hisabu yoyote. Kwa hiyo huu ni mwezi wa subira. Naelewa kwamba subira malipo yake ni pepo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameahidi kwamba atawatekelezea malipo yao wale wenye kuvumilia siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujipambe na sifa hii ya subira katika mwezi huu wa Ramadhan. Mtu akikukera, kuwa na subira, kuwa katika msimamo wako wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema, wa shahrul muwasat, ni mwezi ambao wa kukunjuana. Maanake ukiwa wewe una riziki, Mwenyezi Mungu amekupa riziki, basi uwakunjue wenzako, uwafuturishe wenzako, uwape hiki na kile, uwalishe maskini, uwalishe mafukara kama unao mafukara, uwalishe, uwape vyakula. Kwa hiyo ni mwezi ambao wa kukunjuana. Waislamu lazima tukunjuane katika mwezi kama huu. Kama ni pesa tupeane, kama ni vyakula tupeane. Ni mwezi wa kuchuma. Kwa hiyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema huu ni mwezi wa kukunjuana. Waislamu lazima tukunjuane katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea katika maneno yake akasema, wa shahrun Yuzadu fi rizqi almu'min fihi, ni mwezi ambao inazidishwa riziki ya mu'min ndani ya mwezi kama huu. Wewe ukiwa ni mu'min usiwe na wasiwasi ya futari, usiwe na wasiwasi ya futari hata kidogo, kuwa na amani, kwa sababu riziki ya mu'min inazidishwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo wewe usije ukaacha kufunga kwa sababu huna futari. Kwani futari ni nini? Futari ni kile ambacho unachokipata, chochote unachokipata hiko ni futari. Kwa hiyo wewe amini kwamba mwezi huu riziki ya mu'min inazidishwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo amini na muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe riziki. Kama huna riziki, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe riziki, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa vipawa vingi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo usije ukaacha kufunga kwa kusema kwamba mimi sina futari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaahidi kwamba mwezi huu atawapa waumini, atawazidishia waumini riziki zao. Kwa hiyo usiwe na shaka hata nukta moja. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema waman fattara fihi saiman, na mtu yeyote ambaye atamfunguza yule mwenye kufunga, yani wewe ukafunguza ima kwa tende, ima kwa juisi, ima kwa chochote ambacho una uwezo nacho, kana maghfiratan lidhunubi, basi hilo litakuwa ni kana maghfiratan lidhunubi, basi mtu huyo akifanya hivyo natija yake na jawabu lake itakuwa kwamba mtu huyo kana maghfiratan lidhunubi, atakuwa mtu huyo ni mwenye kusamehewa madhambi yake. Yani wewe ukimfunguza mwenzako, ima kwa tende, ima kwa juisi, ima kwa maji, wahalu majarra, chochote ambacho utasababisha Muislamu aweze kufungua, basi hilo ulilofanya litakuwa ni sababu ya wewe kusamehewa madhambi yako. Itakuwa ni sababu ya wewe kusamehewa madhambi yako. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, fursa ni nyingi, tuzitendehe hizi fursa, tuzifanyie kazi, tusiziache bure bure. Kwa hiyo kana maghfiratan lidhunubi, itakuwa hiyo ni sababu ya kusamehewa madhambi yako. Kwa hiyo fursa kama hii Waislamu tusiweze kuziacha, tuzifanyie kazi. Watukufu Waislamu, tunapata mapumziko madogo inshallah. Baada ya mapumziko madogo inshallah tutaendelea na hadithi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hadithi ambayo aliwahusia masahaba zake katika Shaaban ya mwisho kabisa, akawahusia kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Baada ya mapumziko madogo inshallah tutaendelea. Watukufu wa Islamu na ambao si Waislamu, tunaendelea na kipindi chetu na tuko katika kuelezea hadithi ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake tukufu akaendelea kusema, wa huwa shahrun, na huo ni mwezi, awwaluhu rahmatun, mwanzo wake ni rehma. Bimaana kundi la kwanza ambalo tuko nalo ni kundi la rehma. Hili kundi ambalo tuko nalo hili, manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameugawa mwezi huu katika makundi matatu. Kwa hiyo kundi la kwanza au fungu la kwanza ni la rehma. Kwa hiyo masiku haya ambayo tuko nayo kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 10, hili au hizi siku hizi zote ni siku za rehma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasikitikia waja wake. Kwa hiyo ndo akasema wa huwa shahrun awwaluhu rahmat, mwanzo wake ni rehma. Maana yake kundi la kwanza ni la rehma. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema wa ausatuhu maghfiratun, na katikati yake, maana yake kundi la pili ni kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wote wanasamehewa na madhambi, hata kama una madhambi kama mlima wa Kilimanjaro, au hata kama una madhambi kama vile bahari ya Hindi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yote, anafuta madhambi yote makubwa na madogo, anakufutia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
mradi tu ufuate masharti yale ambayo yanatakiwa katika kufanya istighfari na kufanya toba. Ukifanya istighfari na ukifanya toba ile ya kweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi yako yote. Unakuwa kama vile ambavyo ulivyozaliwa na mama yako, huna hata dhambi hata moja. Kisha akasema na kundi la mwisho, wa akhiruhu itqum minan nar, na mwisho kabisa ni kuachwa huru na moto. Kwa hiyo utaona kwamba Ramadhani mwisho kabisa ni kuachwa huru na moto, kwamba wewe hauna madhambi. Kwa hiyo itabidi uachwe huru ili uweze kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakuwa uko huru, huna madhambi, una rehma, huna madhambi, una rehma, na umeachwa huru na moto wa Jahannam. Kwa hiyo hii ni vipawa ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavitoa kwa waja wake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, shime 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 shime, tujitokeze tuufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani, tujibidiishe, tujikaze, tuweze kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu una kheri nyingi sana. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kueleza yote haya akaeleza akasema wastakthiru fihi min arba'i khisalin, fanyeni wingi, wastakthiru, fanyeni wingi ndani yake, min arba'i khisalin, kutokana na mambo manne. Mambo manne hayo mkithirishe, mfanye wingi. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatutaka tufanye wingi kutokana na hayo mambo manne tufanye wingi. Yani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatuhimiza na anatupa amri kwamba tukithirishe, tufanye wingi kuhusiana na mambo manne ambayo atayataja hapa mbele, kwa sababu imekuja amri wastakthiru, kwa sababu amri inapokuja inahitaji jawabu. Kwa hiyo jawabu la amri litakuja mbele hapo. Wastakthiru fihi min arba'i khisalin, fanyeni wingi ndani yake kutokana na mambo mangapi? Mambo manne. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema khaslataini, mambo mawili, turudhuna bihima rabbakum, mtamridhisha, yani mkifanya mambo mawili hayo mtamridhisha kwa mambo mawili hayo Mola wenu. Yani hayo mambo mawili ya kwanza mkiyafanya, Mola wenu atakuwa radhi na nyinyi. Wa khaslataini, na mambo mawili, la ghina lakum anhuma, hapana budi kwenu nyinyi kutokana na mambo mawili hayo. Yani hayo mambo mawili, la ghina lakum, hamjitoshelezi, hapana budi kwenu nyinyi kutokana na mambo mawili hayo. Manake hamjitoshelezi na mambo mawili hayo, mnayahitajia, ni lazima muyahitajie mambo mawili hayo. Huwezi kujitosheleza wewe ukiwa ni Muislamu lazima utayahitajia mambo mawili hayo. Kwa hiyo kuna mambo mawili ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa radhi tukiyafanya, na kuna mambo mawili ambayo hatuwezi kujitosheleza, hatuna budi, lazima tuyapate mambo mawili hayo. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kufafanua na kutufahamisha, fa amma alkhaslatani allatani, ama mambo mawili ambayo turudhuna bihima rabbakum, mambo mawili ambayo mtamridhisha kwa mambo mawili hayo Mola wenu. Akasema fashahadatu an la ilaha illa Allah, ni mtu kusema mara kwa mara, kufanya wingi kusema ashhadu an la ilaha illa Allah. Hii shahadatu an la ilaha illa Allah ni kufanya wingi kuleta ashhadu an la ilaha illa Allah. Ndio maana hizi nyaradi kama hizi zikawekwa misikitini, kwa sababu mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliposema wastakthiru fihi min arba'i khisalin, fanyeni wingi kutokana na mambo manne. Kwa hiyo jambo kama hili shahadatu an la ilaha illa Allah tukithirishe katika misikiti, tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala, watastaghfirunahu, na tumuombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tuseme ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Haya tukithirishe, tufanye wingi ndugu zangu Waislamu. Kama tunataka pepo basi tufanye wingi katika kuyaleta haya. Baada ya kusema maneno haya akasema wa amma alkhaslatani allatani, ama mambo mawili ambayo la ghina lakum anhuma, hapana budi kutokana na nyinyi Kutokana na nyinyi, la ghina lakum, hapana budi kwenu nyinyi, anhuma, kutokana na mambo hayo mawili, manake hamwepukani nayo, mnayahitajia. Akasema fatusaluna Allaha aljanna, mumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mumuombe pepo, na vile vile mumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awaepushe na moto. Watuadhuna bihi minan nar, na mumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaepushe na moto wa Jahannam. Kwa hiyo mfanye wingi katika kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala pepo, na vile vile mfanye wingi kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaepushe na moto wa Jahannam. Kwa hiyo ndio maana utaona nas'aluka aljanna wa na'udhu bika minan nar. Kwa hiyo zile adhkari zinakuwa zinafanywa kwa wingi. Wa na'udhu bika minan nar, tunakuomba pepo na tunakuomba utuepushe na moto. Kwa hiyo zile adhkari zimekuja kwa mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena ametutaka tufanye wingi. Kwa hiyo tukiwa katika misikiti yetu tufanye wingi katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tufanye wingi katika kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuingize peponi, na tufanye wingi katika kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na moto wa Jahannam. Kwa hiyo haya yote yanatakiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, akaendelea kutuambia akasema, waman saka fihi saiman, na mtu yoyote ambaye atamnyosheleza ndani yake, ndani ya mwezi mtukufu huu ambao tuko nao, akamnyosheleza saiman, yule mfungaji mwenye kufunga, kama ni maji, kama ni juisi, kama ni chochote ambacho ni kinywaji, ukaweza kumnywesha yule ambaye ni mfungaji baada ya kwamba yeye amefungua. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia sakahu Allahu min haudhi sharbatan, atamnywesha Mwenyezi Mungu mtu huyo kutokana na birika yangu. Atamnywesha nini? Sharbatan, atamnywesha mtu huyo ambaye amemfunguza mwenzake kwa kumpa kinywaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na birika langu. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana birika lake, birika ambalo siku ya Kiyama watu wakiwa katika maukifu ya Kiyama pale katika uwanja, siku ambayo ni ngumu sana, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye atakuwa na birika lake. Tunaposema birika ni ile sehemu ya maji ambayo maji yanapatikana. Kwa hiyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana sehemu ya maji yake, birika ambayo maji hayo yanapatikana sehemu hiyo. Kwa hiyo kwa sababu wewe ulimnywesha Muislamu mwenzako, kama ni juisi, kama ni maji, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukunywesha siku ambayo ni siku ngumu, watu wamesimamishwa katika viwanja, wako katika hali mbaya, wanasubiria wale wanaotaka kwenda motoni waende motoni, wale wanaotaka kwenda peponi waende peponi, wanasubiria hukumu yao, hali ni mbaya. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakunywesha wewe kutokana na birika la Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama sharbatan, atakunyweshwa mnywa moja tu ambao mnywa huo la yadhmau, mtu hawezi kupata kiu hata yadkhula aljannata, mpaka aingie peponi. Maana yake utapewa mnywa moja tu. Ukipewa mnywa moja huo huwezi ukapata kiu hata mpaka wewe ni mwenye kuingia peponi. Angalia fadhila zilizokuwa kubwa, ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana kufanya mambo ya kheri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwamba wewe ukimnywesha Muislamu mwenzako kama ni kinywaji chochote kile, basi elewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukunywesha wewe katika birika la Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam mnywa moja, mnywa ambao la yadhmau, hatopata kiu hata yadkhula aljannata, mpaka aingie peponi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, fursa hizi tuzipokee. Waislamu tuzipokee fursa hizi, tuwanyweshe wenzetu, kama ni maji, kama ni juisi, wahalu majarra, kwa sababu utakwenda kupata neema hizo ambazo tumeziashiria kuhusiana na maneno ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba hadithi hii Ni hadithi ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ni hadithi ambayo kwenye vitabu vingine wanaweza wakakwambia hadithi hii pengine ni dhaifu. Mtu anaweza akatolea dalili akakwambia hadithi aliyoitoa Yasinikai ni hadithi dhaifu. Mwambie sawa, ni hadithi dhaifu, lakini hadithi dhaifu wanawachuoni wamekubaliana kuifanyia kazi katika fadhailul a'mal. Wanawachuoni wamekubaliana kuifanyia kazi hadithi dhaifu katika fadhailul a'mal. Kad ittafaka a'immatun min almuhaddithin walfuqahai, wamepatana aimmatun, maimamu wamepatana. Maimamu, ukisikia maimamu uelewe kwamba ni maimamu ambao wamesimama kwa dalili na kwa hoja, ni wanawachuoni wakubwa sana. Minal muhaddithin, katika watu wa hadithi wamepatana, walfuqaha, na watu wa sheria, kama vile alivyotaja Imam Nawawi kwamba vile vile katika 40 Nawawi, katika adhkari ukienda utaona Imam Nawawi akitaja maneno ya hadithi dhaifu kufaa kufanyiwa kazi katika fadhailul a'mal. Kwa hiyo si jambo geni katika masala kama haya, la fi ahkam wa nahwihi, si katika masala ya hukumu, maana kuhalalisha na kuharamisha. Kuhalalisha na kuharamisha tunahitaji hadithi ambayo ni sahihi au ni hadithi ambayo ni hasan. Lakini katika fadhailul a'mal kama hivi kupendezeshana katika mambo ya kheri, hadithi dhaifu inafanya kazi. Na hilo ni kongamano au ni mapatano ya wanawachuoni, ni ijimai ya wanawachuoni wamekubaliana hivyo. Kwa hiyo huwezi ukavunja ijimai ya wanawachuoni, ingawa wapo wanawachuoni wengine wamesema hadithi dhaifu haiwezi kufanya kazi, lakini ni wachache kuliko wale ambao waliopatana, kama Ibn al-Arabi, kama Imamu Muslim, kama Imamu Bukhari. Wao hawafanyi kazi hadithi dhaifu, lakini kongamano la wanawachuoni wengi wamekubaliana hadithi dhaifu unaifanyia kazi katika fadhailul a'mal. Lakini hawa kina Ibn nani niliyomtaja sasa hivi, wao wanakubali, wanakataa kufanyia kazi hadithi dhaifu. Kwa hiyo pamoja na hivyo, lakini tuelewe kwamba ni jambo ambalo la ijimai, na huwezi ukavunja ijimai mpaka ile ijimai ivunjwe na ijimai. Kwa hiyo hakuna ijimai iliyovunja kwamba kufanyia kazi hadithi dhaifu katika fadhailul a'mal. Kwa hiyo ndio maana tunafanyia kazi hadithi kama hii. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tukiendelea na tukimalizia mada yetu, tunasema kwamba mtu asije akafanya jasara akaacha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asije akafanya jasara akaacha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ukiacha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani hata siku moja, huwezi ukailipa hii siku moja hii. Yule ambaye ameacha kwa pasina ya udhuru wa kisheria ndio tunaomzungumzia. Yule ambaye ameacha kufunga pasina ya udhuru wowote wa kisheria ndio ambaye tunamzungumzia. Ama yule ambaye ana udhuru wa kisheria, huyo sheria imemruhusu, anaweza akafungua na akaja akalipa siku zijazo. Lakini tunaomzungumzia hapa ni yule ambaye ana uwezo wa kufunga, ni mzima, hana sababu yoyote ya kuacha kufunga, yeye akaacha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi aelewe kwamba Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anamwambia man aftara yauman min Ramadhan, mtu yoyote ambaye atafungua siku moja katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, bighairi udhurin, pasina udhuri wa kisheria wowote, yeye akafungua tu kwa sababu yeye ameamua kufungua tu kwa makusudi, na akawa yeye ni Muislamu, pasina udhuru wowote wa kisheria, lam yaqdi anhu siyamu dahari, lam yaqdi anhu siyamu dahari, funga ya mwaka mzima haiwezi ikatosheleza. Yani hata akifunga mwaka mzima haiwezi ikatosheleza funga ya mwaka mzima kutokana na yeye.